Kwingineko ni kwamba huduma ya kitaifa ya polisi NPS imeendeleza zoezi na ushirikishaji wa umma Mombasa kwa kuhusu sare mpya inayopendekezwa ya maafisa wa huduma ya polisi nchini. Wakiongozwa na mkurugenzi wa mipango katika huduma hiyo Peter Ndung'u. Huduma ya kitaifa polisi imewapa raia haki ya kuamua na kuchagua aina ya mavazi ambayo yamependelea kutumika katika huduma hiyo. Ushirikishaji wa umma katika mchakato wa uteuzi wa kamati inayopendekezwa ya sare ya huduma ya polisi nchini utawasilisha ripoti yake ya mwisho kwa kamati ya mageuzi ya polisi inayoongozwa na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga.
We are conducting public participation on the proposed general duty uniform for Kenya Police Service officers working dress. So today we came to hear views from officers drawn from all countries of Coast region, including members of the public. And we are through, we have taken them through, and now we're through with the exercise. Whatever we have gotten here, what they have raised, what they have heard, we take into account. It will be among the recommendations in the final report to be presented to the IG, as we have been doing in other regions.
Tumesema ile jina Kenya Police kwa sababu iko kwa black na haiwezi kusomeka, ndio tumesema igeuzwe iandikwe kwa jina ambayo inaweza kusomeka ama white, kwa sababu ile white mtu anaweza kuona, na kama imeandikwa crown na iongezwe Kenya Police, kwa hiyo crown itakuwa imematch pamoja. Ndio hayo tumezungumzia na yote tumekubaliana na hiyo uniform, na ambayo tumesema uniform iwe moja na kuo ziwe tofauti kama sweta, na hiyo ndio tumezungumzia na tumekuwa pamoja.
Kulingana na hii maoni ambayo tumetoa leo, ni kulingana na ile uniform itakuwa ni rangi ya kizamani kama ile uniform ya kwanza tulioiona, ambayo ilikuwako uniform ile kuipata na watu ilikuwako sio rahisi, lakini unaona kama hii uniform ambayo iko sahihi, unakuta hata makampuni ya masekwiriko wanakuwa na uniform kama ile, utatofautisha tu labda kwa mikanda ama kwa jina la mle mtu akiwa ameweka yale rangi zake ndio utajua ni polisi, lakini nyingi utakuta iko rangi sawa sana ile uniform ambayo iko, lakini ile ya zamani ambayo sasa ndio tumekaa mbele ndio inataka kuregeshwa, tunakuta ile uniform iko tofauti, sababu ukiangalia vifungo vyake ni tofauti, ambayo ukipotea inabidi mpaka utafute kwa serikali, sio uende dukani ukanunua.
Tumefurahia vile wameweka uniform itakuwa moja kuanzia juu mpaka chini. Pia hiyo tumefurahia, na pia tumependekeza pia kama wananchi tumependekeza pia polisi watambulikane kwa kazi zao nzuri wanazofanya mashinani, na waongezewe kile kitu ambacho kitawafanya wasidhulumike kule chini, manake wengi wanaumia kwa sababu ya ile fedha yao ni kidogo.